Kwa jina naitwa Isa Yasini Laibu Msanjo, ni mkulima wa Mtonya, ni mwanachama wa chama cha Ntetesi AMCOS. Mimi ni mkulima, nimezalisha tani 1600. Kilo 1600. Naona. Kwa hiyo kwa mfumo wa mwaka huu, kwa mimi binafsi yangu na wakulima wenzangu, haya hajawahi kutokea. Tunamshukuru kwanza Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa mambo aliyoyafanya ni makubwa, hatujawahi kuyaona. Kwanza kama angekuwepo hapa ingebidi nipige magoti. Kwanza napiga magoti kwa nyinyi wote sababu ni wawakilishi. Napiga magoti kumshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa mambo aliyoyafanya. Kwa sisi wakulima tunafurahi sana. Naona kwa kitendo ambacho kimefanyika kwa mwaka huu, namshika miguu yote miwili. Naona kwa niaba kwa watu wa Mtonya, kwa wakulima wote tunafurahi sana kwa mambo yaliyotokea, kwa kutukomboa sisi wakulima, tulikuwa tunanyanyasika. Naona kwa hiyo kwa mwaka huu tunamshukuru, nimeshika hela, nimeshaona pesa yangu mzuri ambayo hela nitaifanyia kazi tena kuirudisha tena shambani. Nitafanya kazi ya kufua tena shamba, kuongeza na kuzalisha tena upya. Ila ninachoomba waandishi wa habari, ninaombeni mwambie na mwambie Mheshimiwa Magufuli swala la pembejeo, mambo ya madawa. Tulikuwa tunaomba watu wa viwanda, watu wa pembejeo, watu wa madawa, tunaomba bei wapunguze bei za dawa, ni bei zipo juu sana. Sio kwa sababu bei imeongezeka ya korosho na dawa pandisha. Tunaomba watu wa viwanda bei ya madawa sana sana pembejeo, salfa, wazidi kupunguza bei iwe kidogo ya chini, ili hali ya uzalishaji uwe mkubwa mwakani 2019 2020 iwe mkubwa uzalishaji.
Kwa jina naitwa Lilaus Komba Ngacheuka, ni mkulima wa kijiji cha Mtonya. Nimekopesha kwa awali kilo 1047, lakini mavuno bado yanaendelea. Naamini ninaweza nikafikisha hata kilo 2000. Kulingana na mfumo ambao tumeupokea, mimi namshukuru sana Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuweza kuwa na msimamo kwamba fedha sio ndo serikali, kwa sababu serikali inabidi iheshimiwe kama serikali na fedha izidi kuheshimiwa kama fedha. Kwa hiyo ilikuwa mfanyabiashara ndo ana nguvu sana kuliko serikali. Kwa hiyo yeye ameshaona muhimu kwamba serikali ndio iheshimiwe kama serikali. Wao na fedha zao watabaki na fedha zao, serikali itaendelea kuwa na nguvu kama ilivyofikia. Mimi nashukuru sana. Kwa hiyo bado tunaendelea na mavuno, mwisho wa picha bado tunaendelea kumshukuru pembejeo. Kikubwa tunacholia wakulima wote sisi ni pembejeo, kwamba imekuwa juu. Kwa hiyo hatujali, kwanza zifike kwa muda mwafaka tuweze kulimia mashamba yetu na kupulizia. Namshukuru sana rais wetu, namshukuru mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Mimi ninaitwa Faua James Mawilo, ni mkulima wa korosho. Ninashukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa hela nyingi, sikutegemea. Ila ninachoomba, mimi ni mkopaji wa benki, angalau kidogo hapo watoe hela nyingine wanibakizie ili ninunue chakula.
Jina naitwa Esther Gideon Mchopa, ni mkazi wa hapa Mtonya, mkulima wa korosho. Shamba langu lina ekari 10, lakini sijazilifufua kwa sababu mimi ni mjane, uwezo wangu nimefufua eka moja, kilo nilizopata ni kilo 57. Nashukuru kwa Mheshimiwa Magufuli kusimamia ununuzi wa korosho kupitia serikali yake. Nampongeza sana, najua kwamba katika kilo 57 nilizopata nitaendelea kufufua nusu eka tena nyingine kuongeza kipato changu.
Naitwa Shaibu Saidi Misanjo, ni mkulima wa Mtonya. Nashukuru kiasi cha pesa kimeshaingia kwenye akaunti yangu. Pia nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa ile ambalo ameliamua, kwa sababu hamna wakulima ambao walitarajia itatokea kitu kama hiki. Napiga makofi kwa niaba yake. Kwa hiyo kingine, changamoto tunayopata wakulima, ina maana pesa tunaipata sawa, tunaifurahia, lakini pia haikizi mahitaji ya gharama za uendeshaji wa shamba. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais awe anasimamia kwenye mambo ya pembejeo, angalau tuwe tunanunua kwa bei ya unafuu, ili nini kusudi tuweze kufufua mashamba mengine, kwa sababu kuna maeneo mengine hatuwezi kufanyia kazi kutokana na gharama za pesa zinakuwa kubwa na pesa inakuwa haipo. Kwa hiyo unakuta tunatelekea mpaka kiasi kwamba tunakopa benki pesa. Unaona hapa tunavyofurahia, wengine unakuta kwenye akaunti zao zinasoma pesa, lakini baadaye unapoenda kuchukua pesa haitoshelezi, na maana wameshachukua cha kwao. Kwa hiyo akitupunguzia bei na kusimamia kama alivyosimamia swala la korosho kununua bei nzuri, ina maana itatupa nguvu ya kuendelea kufufua mashamba mengine.